Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupea na tumetoka katika kipindi cha maombi. Tunaongea hivyo kwa sababu kuna wengine wako katika mitandao wanaweza shangaa, kwani inakuwa tu ni kuhubiri. Hakuna, tumetoka katika kipindi cha maombi, tunakuwa na kipindi kizuri sana cha kuworship, nyimbo za kuabudu pamoja na kumlilia Mungu, na sasa imefika kipindi cha kulisikia neno la Mungu. Ambia mwenzako karibu katika ibada ya siku ya leo. Mwambie ibada ya siku ya leo ni ibada ya baraka. Mwambie ongojea Mungu katika moyo wako akunenee na ujue venye natakanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo wacha niongelee kuhusu, mara mingi maombi yetu mingi tukiomba tunaomba maombi kuhusu baraka. Na baraka mara mingi tu, wacha tuseme baraka ambazo mingi tunaziombaga mingi nyingi zake zinaandamana na pesa, ama hizo baraka ni pesa. Bwana asifiwe. Kila mtu wakati anaitisha baraka mara mingi ni pesa. Na sidhani pesa ni shetani, kwa sababu nikisoma maandiko vizuri inasemanga kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Hiyo ni kumaanisha pesa ni za nani? Kwa hivyo wakati tunaomba pesa ama tunaomba baraka ili tupate pesa mingi duniani, ni makosa tunafanya. Juu hizo ni mali za Mungu. Bwana asifiwe. Hizi vitu zenye tunaona za dhamana zote ni za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wakisikia hey, wanaanza kusema, kuna watu nasikia wakiambia hata watu wengine, hey, na nyinyi watu hawa mnapenda pesa. Mtu kama huyo akikwambia, mwambie pesa ni mzuri, kwa sababu duniani hakuna kitu unaweza fanya bila pesa. Bwana asifiwe. Serikali bila pesa sio serikali. Kanisa bila pesa sio kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikupe hadithi kidogo, na ni hadithi ya ukweli ya mtu mmoja aliyekuwa akijiona yeye ako sawa sana, lakini kitu kikatokelezea. Siku moja pakawa na mama na alikuwa na msichana mrembo sana. Kwa bahati mbaya, msichana siku moja akakuja na mimba. Sema mimba. Akakuja na mimba, akakuja akiwa imefika hapa. Mama yake akamwangalia akamwambia, Nyambura, nini hii ni mimba. Hii ni mimba. Nyambura, hii ni mimba. Hii ni mimba. Akamwambia, nataka uniambie umbo yenye ilifanya hii kazi. Umbo yenye ilifanya hii kazi nataka uniambie ni gani na unionyeshe. Naye Nyambura alikuwa mzuri sana. Akamwambia, mama, nitakuonyesha hiyo umbwa, nitakuletea hiyo umbwa uione. Haya, Nyambura akaamua akaleta ile umbwa yake. Umbwa yenye ilikuja jamaa mwenye alikuwa na kagari kenye kanaitagwa Ferrari. Kenye kanafungukaga juu hivi, kakafunguka juu hivi. Kagari ka bei kali mbaya zaidi. Ni gari zenye hazinunuliwi na watu wengi. Sio matajiri wengi wamefika kiwango ya ile kagari. Wakati kalifunguka hivyo, jamaa katoka akiwa na mabling bling na magogos mzuri, jamaa ako smart. Alipotoka hivyo nje, hata wale wazazi wakastuka, wakamwangalia wakasema, "Kai, kwani ni nani huyu mwenye anakuja?" Wakamwambia, wewe ndio umeharibu mtoto wetu wewe. Akawaambia, mimi sijaharibu mtoto wenu, lakini kwa hiyo mimba ambayo imepatikana kwa huyu msichana, nitatoa mtoto huyo akizaliwa kama ni kijana, nitampatia factory zangu mbili na milioni 100. Na kama ni kasichana nitakapatia factory yangu moja na milioni 50. Sasa ule mzazi akafurahi akasema, woi, Mungu akubariki, Mungu akukumbuke siku zako zote za maisha yako, Mungu akuinue na akukumbuke siku zote. Wakasahau alikuwa ni ile umbwa. Sasa umbwa sasa tena imeanza kuambiwa ibarikiwe. Jamaa akamwambia ni sawa basi, nimekubali kusikia hiyo baraka zote na kila kitu zenye umesema, lakini nataka uniambie mama, huyu mtoto mwenye anatakikana azaliwe, je, akikosa kuzaliwa ama mimba itoke? Mama akamwambia urudi pale pale tena, urudi tu pale pale kijana yangu, si bado msichana yako, si bado msichana yako. Sasa hebu angalia, sasa ameingiwa na ile spirit tena ya kupenda pesa. Ameanza mpaka sasa anataka kuuza msichana wake sasa rudi tena. Juu kijana amemuuliza, je, mimba ikitoka? Mama amemwambia urudi hapo hapo tena. Kwa hivyo sasa amekubali kwa sababu ameona ni pesa. Sasa amefanya nini? Amemruhusu. Sasa hebu ona. Hiyo ni kumaanisha pesa, hata ukiwa mtu mwenye unajiamini sana, unaweza jipata ukiwa kwa majaribu ama ujipate ukiwa kwa jambo lenye unashindwa kuepuka zile pesa. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliona sasa huyu jamaa ni jamaa wa nguvu zaidi, sio mwenye walikuwa wanatarajia. Hiyo ni kumaanisha pesa ndio kila kitu. Nataka uchukie shida. Bwana asifiwe. Chukie shida. Hebu ambia mwenzako chukie shida wewe. Chukia shida.
Hapana penda shida, kwa sababu ukiwa na shida, kama hangekuwa na shida hange behave hivyo. Lakini kwa sababu alikuwa na shida, sasa mpaka ameanza kuona msichana yake anaweza kuwa product ya kutengeneza pesa. Hawezi amini kwamba anaweza wachwa na huyo jamaa sasa. Ameanza kuvutiwa na yule mvuto. Bwana asifiwe. Mwangi, wacha tutoke na wewe hata tukue hivi. Unajua bado sisi ni vijana wadogo. Nikwambie tuingie kwa hii gari yetu. Twende kwa mama mmoja tuseme kama Mama Shiro, na pengine Mama Shiro hakujagi kanisa, pengine Shiro ndiye anakujaga kanisa. Mama kama Shiro aone vijana wameingia na gari kwake, utaona tumeshughulikiwa vizuri. Juu anaona magari hapo nje. Utaona ametushughulikia kwa njia ya ajabu sana. Akituambia wewe, wewe vijana wangu, wacha niwapikie. Woi, niliwazaa. Nyinyi ni watoto wangu. Woi, wacha niwapikie hata kachai. Msitoke kama mnajakunywa kachai. Jaribu uende hapo na gumboot yenye imekatwa hapa chini na kipanga kia kuchuna majani ya ng'ombe na mamishege zimekushika hivi. Uone venye utatolewa mbio wewe. Uone venye utatolewa mbio. Utatolewa hapo kama nyani ambaye inakula mahindi ya wenyewe. Bwana asifiwe. Kukua na uwezo wa kifedha sio vibaya. Bwana asifiwe. Mtu anaheshimikaga. Bwana asifiwe. Kanisa likiwa na uwezo mkubwa wa kifedha linaheshimika. Serikali ikiwa na utajiri mkubwa kama ile Amerika inaheshimikaga sana kwa sababu iko na uwezo mkuu zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio vibaya kuwa nazo. Sema sio vibaya kuwa nazo. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaongeaga vibaya. Akiona hata mtu amenona na ako na gari kubwa anaanza kusema wachana na hao. Hao ni magonjwa tu wamebeba. Nani alikwambia ni wagonjwa? Uliwapima siku gani ukajua ni wagonjwa wewe? Uliwapima siku gani ukajua ni wagonjwa? Unajua mnakoseaga, unafukuza utajiri wewe mwenyewe na mdomo yako. Tuachane na watu wanaona wenye wako na magari kubwa kubwa ni magonjwa tu wamebeba. Ulipima siku gani? Ulipima siku gani ukajua ni wagonjwa? Hiyo ndio swali ambalo nataka nikuulize. Hiyo ni utajiri unafukuza wewe. Bwana asifiwe. Mwimbaji akasema furahia baraka ya mwenzako ili na wewe ubarikiwe. Kama haufurahii mtu akiwa amejaza vizuri na hapo na gari, sasa ni kumaanisha hutaki hiyo kiwango. Na kila siku na shida hapo ukikuja kwa maombi, hoi Jehova nikumbuke. Angalia shida venye zimenigonga. Na wewe ndio unasema watu ambao wamenona ni magonjwa wamebeba na wakiwa na hizo magari zao. Wewe badilisha hiyo maneno bwana. Ambia mwenzako badilisha maongeo. Usifukuze baraka kama wewe mwenyewe na ni wewe mwenyewe unazifukuza. Bwana asifiwe. Unaweza pata unafukuza baraka na wewe mwenyewe unazifukuza. Bwana asifiwe. Sasa hapa kuna kitabu nataka tusome cha Wagalatia 6. Wagalatia 6 tuanzie 7. 6 mstari wa 7. Na ni vizuri mkuage na Biblia. Tafadhali ninaweza furahia sana kwa sababu sometimes naweza taka tunasoma kitabu moja watu wawili watatu. Tunasikia kama hizo Biblia zinapelekana. Bwana asifiwe. Na tunasikia nguvu. Kuna wengine wanapataka nguvu, maneno ambayo anatamka pale yako na nguvu kuliko ya Biblia nyingine. Bwana asifiwe. Siku hizi version zimetoka mingi sana. Wagalatia 6 tuanzie mstari wa 7 inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ati usidanganyike, Mungu afanyiwe nini? Adhihakiwi. Chochote mtu anachopanda hicho ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe. Alafu nataka turuke mara moja kwa kitabu kingine kinaitwa Wagalatia, Waibrania, no, Waibrania. Waibrania hiyo hiyo 6 tena mstari wa 10 inasema hivi: maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmehudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Bwana asifiwe. Ati maana Mungu si dhalimu. Ninataka mtu anisomee hiyo Wagalatia, Waibrania 6:10. Hebu nisomee na version nyingine. Kwa Kizungu inasemaje? Mongi yako ni ya Kizungu ama ni gani? Yako ni Kizungu. Nataka nisomee hiyo version. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Sita, na I think inamaanisha Mungu sio mnyang'anyi. Dhalimu ni kama kitu kama mnyang'anyi. Hebu nisomee kwa Kizungu. Mwangi, na ushike hii microphone usikike. Kuja hapa. Kuja hapa. Wacha hata umulikwe na kamera kidogo. Hebu soma hiyo ya Kizungu tusikie inasema namna gani. Kwa sababu hapo kuna ka message. Waibrania 6 mstari wa 10.
God is not unjust.
God is not unjust.
He will not forget your work and the love you have shown him as you have helped him.
Hata sahau na kazi ambayo umeifanya.
Amen.
Amen.
Hapo hapo pa kwanza ndipo nataka. Hebu rudia tena. God is not unjust.
Unjust.
Bwana asifiwe. Kuna mwingine hapo na version nyingine ya Bible. Yako Joshua ni ya kabila gani? Ni Kikuyu. Kama ni Kikuyu tusomee Bwana, kwa sababu hiyo tena na itakuwa tena na message mzito. God is not unjust. Mungu sio mkosa. Sijui kama tunaweza sema namna gani. Mungu sio tapeli. Unjust. Hiyo kizungu kitafsiri nasema kwamba yeye sio tapeli. Bwana asifiwe. Na ndio nikakwambia hii yangu hata kama ninaisoma sio strong vizuri. Dhalimu hawezi elewa haraka kwa kizungu. Labda ukuwe Mswahili kutoka kule pwani ndio utashika hiyo Kiswahili. Dhalimu. Dhalimu hata wewe mwenyewe nikwambie uniambie vizuri hautaelewa. Lakini unjust kwa kizungu inamaanisha sio tapeli. Amen. Hebu soma kwa Kikuyu. Hebu soma kwa Kikuyu Brother Joshua. Patia Brother Joshua hiyo microphone. Wakuja hapa Joshua, kuja Joshua. Microphone ikuone. Unajua watu wenye wako nyumbani wanaweza shida. Huyu alikuwa anasoma kweli ama alikuwa anatoa kwa kichwa? Ehe, hebu soma hiyo. Sijui kama unajua kusoma Kikuyu. Uko sawa kwa Kikuyu? Kama uko sawa kwa Kikuyu, soma kwa Kikuyu tusikie nasema namna gani.
Amu Ngai ndagĩte kĩhooto,
Ehe.
ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu
Ngai ndagĩte kĩhoto. Ehe.
o na wendani ũrĩa mwamuonirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, nĩ ũrĩa mwatungatagĩra andũ arĩa aamũre,
Ehe. Ehe.
o na mũgĩtũũra mũmatungatagĩra o na rĩu.
Ehe. Thank you. Thank you. Thank you. Ngai ndagĩte kĩhoto. God is not unjust. Eh? Kwa kizungu imesema ni unjust.
Unjust.
Yeye sio tapeli. Yeye ni mtu ambaye akikata kesi anaikata kwa kweli. Yako wewe Sharon, yako ni gani? Ni kizungu. Version yake I think ni tofauti na hii ya Mwangi ama ni same? Ni same kabisa. Unjust. Imeandikwa unjust. Thank you. Nilikuwa nataka tugundue hii jina unjust ni nini. Bwana asifiwe. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba si tapeli, dhalimu, sio tapeli. Bwana asifiwe. Na kitabu tulichosoma cha kwanza, kile kingine, hii ni Waibrania, ile ingine ilikuwa ni Wagalatia, kilisema kwamba hakika Mungu ama hakika utavuna kile ambacho umevuna. Utavuna chenye umepanda. Bwana asifiwe. Naye hapa imetuambia Mungu naye sio tapeli akunyang'anye. Kama umefanya mambo mazuri lazima siku moja yakurudie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umekuwa ukifanya jambo zuri, hakika Mungu akiwa mbinguni usiwahi dhania aliwahi sahau. Shida ya watu inakuanga unataka ubarikiwe na hakuna siku unafanya jambo zuri kwa maisha yako. Hakuna jambo ambalo linaongea mbele za Mungu linasema nimewahi fanya hivi, nimewahi fanya hivi. Bwana asifiwe. Ninataka kwa hii kanisa kila mmoja mwenye hapa awe kuna jambo moja amefanya. Kama kuna jambo umewahi fanya, aidha ukajitolea dhabihu fulani kwa kanisa, aidha ukaleta fedha zako hata kwa kanisa ili zifanye kazi ya Mungu. Hata kama bado unapitia mashida saa hii, wacha nikwambie kama venye maandiko imesema hapa Waibrania 6:10 kwamba maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu, hata sahau kazi yako ambayo umewahi fanya. Bwana asifiwe. Kama kuna kitendo umewahi fanya kizuri, haijalishi situation yenye unapitia saa hizi, lazima kuna kitu kitakuja kukutendekea, kwa sababu Mungu akiwa mbinguni hajasahau na hiyo ambayo uliwahi fanya mzuri. Bwana asifiwe. Na ndio nawaambia ni vizuri saa zingine kujizoesha kufanya mambo mazuri siku tofauti tofauti, na usichoke. Bwana asifiwe. Maandiko inasema siku hata kukaribisha wageni ama kufanya jambo zuri, kuna wenye waliwahi karibisha wageni wakakaribisha malaika bila kujua, kama kina Ibrahimu. Ni kitu alichokuwa amezoea. Usidhanie wale vijana waliopita pale wawili akawachinjia ng'ombe ni wao peke yao walioifanyia hivyo. Ni kitu alikuwa amezoeaga kufanyaga, akiona watu wageni na wakaribisha kwake. Kwa bahati mzuri siku moja wakapita vijana wawili, kumbe wakawa ni malaika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wale malaika wakawa ndio chanzo cha baraka yake. Bwana asifiwe. Mungu hatawahi sahau na kazi ambayo umeifanya. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa tusichoke kufanya vyema, usichoke kufanya mema, kwa sababu huwezi jua ni mema mangapi utafanya, ni wema gani utafanya siku moja Mungu akukumbuke. Utafanya wema, ufanye wema, siku moja upate umefanyia mpaka malaika. Bwana asifiwe. Nafurahia watu wa hekalo hili kwa sababu penye hii hekalo limefika, hata kama kumekuwa na challenges huko nyuma, kuna wenye wamesimama kidete na kusema tutashikilia kazi ya Mungu. Hiyo ni kitu kimoja ambacho unaweza kuwa umefanya na unaweza libeba kiurahisi, lakini sio maajabu, chaweza kuwa ndicho kitakuwa chanzo cha baraka yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Unafaa ujiulize, mbona wewe ndio uko sio huyo mwingine? Kwa sababu kuna reason. Mungu ako na mpango mzuri na wewe. Bwana asifiwe. Na hapa mahali penye pameongea kuhusu utavuna kile ambacho umepanda. Wacha nikwambie, kama kuna kitu inakuwa hatari sana dunia hii ni kupanda mbegu mbaya ama kupanda mahali pabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kupanda mbegu mbaya, sema hivyo, kupanda mbegu mbaya ama kupanda kwa mchanga ama kupanda mahali penye hapafai. Sema ama kupanda mahali penye hapafai. Ama kupanda kwa mchanga mbaya, sema kwa mchanga mbaya. Unaweza uliza mchanga kwani inaweza kuwa mbaya aje? Nataka ukumbuke jamaa anaitwa Kain. Alipoua ndugu yake alimzika chini kwa ardhi. Na ile ardhi yeye kazi yake tukifuata maandiko inasemaga yeye alikuwa mkulima. Bwana asifiwe. Sasa alipomuua ndugu yake alimzika kwa ile ile mchanga ambayo anapandana mahindi ndio inamea. Bwana asifiwe. Na wakati alipomuua ndugu yake alimzika pale, kwa hivyo akawa amepanda kitu katika mchanga, kitu hatari. Ile mchanga ikawa ni kama imepata laana ama ni mchanga imeharibika sasa. Na akaambiwa, sasa wewe unapandaga mahindi, unapandaga ngano, na sasa umepanda ndugu yako katika ule ule mchanga. Sasa ina maana kwamba hakuna kitu kitakachozaa. Wakati utakapopanda vitu vyenye ulikuwa unapanda hazitawahi faulu, kwa sababu sasa tayari umeshaharibu mchanga ile. Bwana asifiwe. Na ni ukweli ikawa ni hivyo. Jamaa akawa amelaaniwa. Sasa hata akipanda, hata kama amepanda mbegu nzuri, lakini mahali penye anapanda ni pabaya, ikawa sasa shida zimetoka hapo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwa hivyo, wanashindwa, kwa nini ninapanda mbegu na haimei, haiendelei vizuri? Kumbe ni kupanda, umepanda mahali pabaya ama umepanda mbegu mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafaa tujichunge sana wakati tunapofanya jambo, tuwe very very keen. Very very keen. Hakuna venye utachukua pesa upatie mtu mkora fulani aende auwe mtu, alafu hiyo hiyo mikono ukuje nayo umeshika sadaka na fungu la 10 unataka uletee Mungu. My friend, sasa hiyo unapanda design ambayo haitakubalika, haina kibali. Bwana asifiwe. Yaani mikono yenye ilienda ikapeleka pesa mtu fulani aende agongwe na wakora, hiyo hiyo ndio unataka kuleta fungu la 10 nayo. Ya ile haipelekani, haipelekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tujichunge wakati tunapofanya maneno, wakati tunapomtafuta Mungu tujaribu kujipanga. Ujue wakati unapanda, je, ninapomlilia Mungu anitendee jambo, je, nimekuwa nikipanda maneno gani? Nimekuwa nikifanya jambo gani? Niko na mazuri ambayo Mungu anaweza yakumbuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati tunaomba baraka, unafaa ukuwe very keen sana, kwa sababu baraka hizi ziko na gharama yake. Bwana asifiwe. Kuna gharama. Utavuna ulichopanda. Kwa hivyo unaweza pata mtu amekuwa na shida miaka mingi ama amekuwa akipitia mazito miaka mingi, lakini siku moja tu inafika mnapata mambo yake yamebadilika. Kuna kitu kimeongea huko nyuma. Bwana asifiwe. Kuna matendo ametenda mazuri. Bwana asifiwe. Brother Joshua, acha niite huyu Brother Joshua kidogo hapa. Brother Joshua, hebu kuja kidogo. Huyu brother nimemjua miaka mingi sana, tumekuwa naye miaka mingi sana. Wakati nilipoimba wimbo wangu ule wa Neri Haso ino, unajua mimi naitwa Samuel Gitemo kwa wale hawanijui wenye wako kwa mitandao. Mimi ni mwimbaji, napigaga one man guitar kupitia na imbaga gospel na one man, na mimi ndio nilianza hiyo mtindo wa kupiga nyimbo na gita moja, nyimbo za kutunga mwenyewe. Unajua watu hawajuangi, kwa kila jambo kuna mwanzilishi. Mimi ndio nilianzilisha kupiga wimbo ambao unatunga wewe mwenyewe, kupiga gita moja. Na nacheza gita, kama unaona nacheza keyboard hapa, gita naicheza pia vizuri. Huyu jamaa kuna siku moja tukiwa tunajenga pale kwangu, ile boma yangu ambayo mnaijua, huyu brother tulikuwa na yeye kwa sababu nilimuita pale kwa sababu nilitaka kuje tusaidiane na yeye mambo mawili matatu. Na wakati mjengo wangu ulikuwa unaendelea, nilimwangalia hivi na nikakuwa ninauliza Mungu, huyu jamaa na venye ninamjua ni jamaa anakutumikia, mbona bado anahangaika? Lakini Roho akaniambia, hebu ambie huyu jamaa maneno mazuri kwa sababu kuna kitu iko mbele, mpe moyo. Nikamwambia Brother Joshua, unaona venye umekuwa ukitenda matendo mazuri kwa miaka yako yote na hujaiona Mungu, hiyo ni mbegu umekuwa ukipanda, na siku moja utapewa ikiwa bado. Kuna siku moja tu itafika hivi, na mimi ninajua utanishuhudia kwamba kuna kitu kimekutendekea. Bwana asifiwe. Na Brother Joshua hapa by the way tulikuwa na Mwangi last week.
Tukipata ushuhuda wa kwanza wa Joshua, tulikuwa mimi sasa sio mimi peke yangu. Brother Mwangi, hebu kuja hapa. Brother Mwangi kuja. Unajua ni vizuri watu wakuwe wakiona. Joshua kuna ushuhuda alituletea hapa. Karibu, karibu Joshua, Brother Mwangi. Yes, asante kwa kukuja na wireless. Thank you very much. Huyu brother ndiye tunamtegemea sana kwa mitambo hapa, ndiye anatuchukulia video hata kama hii nzuri ambayo mnaiona, na yeye pia ndio fundi wetu wa mitambo hapa, anaitwa Brother Mwangi. Kanisa hili liko na wanaume, kwa hivyo Mungu ameanza kulibariki. Na ukiona kanisa limeanza kuwa na wanaume, kuna vision mbele. Bwana asifiwe. Kuna kitu mbele na kuna mazao, kuna mbegu, kuna vitu zitatendeka huku mbele. Wakati huyu brother nilimwangalia nikamwambia, Brother Joshua, nimekujua kwa miaka mingi. Wakati nilipokuwa nikiuza wimbo wangu wa Rehearsal, alinipeleka Nairobi yote, tukazunguka Nairobi kila pahali. Yeye huyu jamaa anajua Nairobi kama center, kama ka center, kama sasa for example sasa tuko hapa Langas, anaijua kama venye mimi ninajua Langas hapa hivi. Bwana asifiwe. Nairobi yote alinizungusha Nairobi, nikajua mitaa zingine, sijui mpaka ilikuwa na ingine ilikuwa na phase 1, phase 2, phase 3. Ilikuwa ni gani ile ya phase 1, phase 2, phase 3, sijui Dandora, mpaka Dandora bwana. Mji ambao ukiingia hivi huwezi jitoa. Tulizunguka huko kote tukiuza wimbo wa Rehearsal, ni Rehearsal ino ya Samuel Gitemwe. Na huyu brother nikaona venye alifanya hivyo, hakuwa anafanya hivyo ati kwa sababu ya kile kitu nilikuwa nampatia. Juu hakuna kitu ya maana nilikuwa nampatia, ni kama tu alikuwa ananisaidia. Nikamwambia angalia jamani, kwa jamaa kwa roho nyingine mzuri sana. Nikampenda sana. Na wacha nikwambie urafiki wetu na Joshua saizi kuna kama miaka kama 13, 13 hivi saizi. Bwana asifiwe. Akanizungusha huko kote na hakuwa na roho mbaya. Na kitu yenye niligundua kwa brother Joshua. Brother Joshua, Mungu akubariki sana. Kwa sababu kitu yenye niligundua kwa brother Joshua, hananga roho mbaya. Hata wakati anaona unabarikiwa, hiyo ndio inakuwa furaha yake. Na wacha nikuambie, ukitaka kubarikiwa na Mungu, usikuwe mtu wa kinyongo, usikuwe mtu wa kuona mwenzangu ameanza kuinuliwa na mimi sijainuliwa, unaanza kuona kiroho kingine. Joshua, hakuna siku mimi nimeinuka kama Joshua ananiona na macho yake hivi. Kama kuna mtu anaweza kukuelezea historia yangu vizuri venye nimekuwa nikipanda hivi, mpaka kama sina gari Joshua ananijua. Walikuwa wanauza muziki pale town, nikiwa miguu, sikuwa na gari. Hawa ndio waliniencourage wakaniambia, hii wimbo yako inakaa iko na impact, na hii wimbo ukianza kuuza inaweza kukufungulia milango. Mkiwa na kina Gatomo, na mkanipea moyo mkaniambia, hey, Bwana fanya kitu. Hapo ndipo nilistart kuanza kuuza hiyo wimbo yangu. Baada ya kuuza wimbo wangu nilitafuta huyu jamaa juu nilichukua namba zao hiyo wakati walikuwa wanauza CD. Sikuwa na gari na sikuanza na gari. Wakati waliniambia hivyo wakanipea morale, nikaanza kuuza na miguu, nikaanza kuzunguka miguu. Siku moja nikazunguka Eldoret. Tukiwa na Kamau wa Kamlesh nikamwacha studio, tulitoka studio pale Sayari, juu nilikuwa naenda Radio Sayari siku hiyo kuperform kila Monday. Nikaambia Kamau wa Kamlesh, ni kama sasa kuna siku tutakosa kukutana kidogo kwa sababu nitaanza kuuza muziki wangu raundi kidogo. Nikamwambia nitaanzia Eldoret. Nikapiga raundi kidogo Eldoret. Dakika kidogo nikauza shilingi 8,000. 8,000. Nikitoa pesa ya muziki ama gharama ya hizo 8,000, naona ni kama nimebaki na 5,000. Nikashindwa haya. Na mimi kwa maisha yangu yote pesa kupata ilikuwa ikienda sana ni 1,500, 2,000. Nikaona nimepata siku moja tu 5,000. Hai, nikaona yenyewe hii kitu iko na impact. Nikawa na morale, nikazunguka kabisa sasa, nikaenda mpaka Kitale, nikaenda wapi na miguu, nilikuwa nazunguka na miguu sasa, miguu. Ai, nikafika mahali nikasema acha nichukue kagari, nikachukua kagari ka kwanza, kakukomboa, nikakuwa nikilipa 1500 per day. Nikazunguka zunguka kidogo. Ai, nikaona hii gari ni kama ni gharama kubwa sana. Nikachukua kagari kengine sasa ambako nilichukua ndio nianze kulipa pole pole. Ndio nikatafuta huyu sasa. Akanipigisha raundi Kenya karibu yote. Nairobi tulizunguka yote. Huyu brother kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Kuna kitu alikuwa anapanda kwa maisha yake, na sio kwa mimi peke yangu. Joshua nimekuja kumchunguza hata saizi anakuambiaga kuna shosho fulani anataka kushughulikia familia fulani, anataka kuwashughulikia, kuwabeba, kumbeba huyo mama, kumpeleka wakati anataka kupelekwa mahali, kumkimbisha mahali hivyo, kwa sababu anamsaidia kama dereva, yeye ni dereva. Na wakati anafanya hivyo ni kama kusaidia, anasaidia, na hana ile ati ni kama anataka ndio umpe kitu, anaifanya kama kujitolea. Bwana asifiwe. Na kwa ile harakati Mungu anaendelea kumkumbuka, maisha yake amekuwa akisurvive design yenye huwezi elewa. Bwana asifiwe. Mimi mwana alisimama na mimi, hiyo ni mbegu alipanda. Hiyo ni kumaanisha moyo wangu wakati nilikuwa naombea watu ambao ninapenda Mungu awakumbuke. Kwa hivyo kuna kitu bado nilikuwa inamfuata. Juu nilikuwa naambia Mungu, huyu jamaa juu ya moyo wake mzuri, mkumbuke. Mkumbuke hata wewe Jehova. Na wakati tulikuwa tunajenga pale ile nyumba nikamwambia Joshua, kuna kitu kitakutendekea. Kwa sababu niligundua kumbe hata baada ya miaka karibu 10 ile uzuri yake bado haijai isha. Juu wakati nilimuita pale tena alisimama na mimi sana pale kwa mjengo. Hakuachilia, mimi nilikuwa naenda kazi ya nje, yeye akabaki ndiye anaangalia, ana supervise. Pesa yote yenye nilikuwa napitia kwa mjengo ilikuwa napitia kwa Joshua, kwa sababu sasa hakuna mtu mwingine ningeaminia pesa. Huyu nilikuwa nimemjua miaka mingi.
Sasa pesa mpaka za mafundi za nini, yeye ndiye alikuwa anampatia, yeye ndiye alikuwa anagawa mapesa huko. Pesa karibu zote zilipitia kwa mikono yake. By the way, kuna pesa hii kupitia kwa mikono yake karibu yote. Milioni kama 5 ilipitia kwa mikono yake. Hivi. Yeye ndiye anashika. Kazi ikifanywa hapo hapo, hakuna kazi inaharibika. Yaani mimi nikiwa kwa biashara zangu sikukuwa na wasiwasi. Joshua akiwa kwa field. Ni kama mimi mwenyewe nilikuwa wapi? Akaniambia wewe Sami, fanya job wewe, usikuwe na wasiwasi. Nikiwa hapa ni kama tu ni wewe unafanya kazi. Wewe wacha tu nikuangalilie mjengo. Bwana asifiwe. Hiyo ni uzuri alifanya, masio uzuri. Hiyo ni mbegu nzuri amepanda, masio mbegu. Siku moja nikamwambia tuko hiyo field, kuna kitu Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Haya, last week ndio nimeita brother Mwangi hapa. Tukiwa hapa kabla tujatoka nyinyi, baada ya nyinyi kutoka, akatuambia kuna kitu imetendeka Sami. Hey, mimi hapa nataka hata mnisaidie tu tushukuru Mungu pamoja tu kwanza tumwambie kwa maombi kwamba asante kwanza. Nikamuuliza kwani Joshua nini imetendeka? Akaniambia unajuaje brother Sami? Kuna siku uliniambia kuna kitu itakuja kunitendekea na itakuja ikiwa bundle, kitu ambayo imeshikana. Hebu imagine yule mama mwenye anambebanga pale wakiwa na kijana yake, alikuwa amenipeaga storia ya wale watu, ni watu matajiri sana. Ni watu very rich. Ni watu wamebarikiwa. Na ni vizuri saa zingine kukaribiaga. Wacha kuchukia matajiri. Ndio nimekwambia wacha hii maneno ya kusemaga ati ukiona mtu amenona unaanza kusema hii ni watu wenyewe wanakuwa wamenona na magari ni magonjwa wanakuwa wamebeba. Hiyo ni laana unajiletea ya shida. Wewe hautawahi karibia utajiri. Wakati unataka kubarikiwa na unataka kuingia katika utajiri, jaribu kukaribia na matajiri bwana. Pale ndio utapata hata idea. Juu wale watu wanaongea maneno tofauti sana na watu wenye wako huku kwa ground, wale wa kawaida. Bwana asifiwe. Sasa Joshua sio mtu mwenye anachukia watu. Hata ukiwa na mali akuchukiangi, anakaa karibu na wewe, anakuwa social na wewe, anakuwa friend yako mzuri. Wakati unamhitaji kumwambia brother Joshua, mimi mara mingi hata kukifanyika kitu pale nyumbani, kama kuna siku kulitendeka kitu pale, kuna mawe zilianguka pale upande moja, sijui palikuwa na shida gani. Kuna lori ilivuta kumbe ikatingiza msingi fulani pale, ukuta ya upande mmoja, nilimuita. Na alikuja mara moja. Joshua jai let down, nikamuita. Sasa kuna kitu hapa nataka kuongea kuhusu kupanda mbegu. Hizo mbegu zenye nimekwambia ameshapanda, kutenda matendo mazuri. Na nikamwambia wewe matendo yako mazuri lazima utakuja kulipwa. Mungu atakuja kukulipa. Sio mtu, ni Mungu mwenyewe atafanya jambo likutendekee. Na hii mazuri yote yenye unafanyaga miaka nenda miaka rudi na hujawahi ona uzuri ama hujawahi ona mazao, kuna kitu umepanda na itakuja, utakuja tu kuvuna. Haya, tukiwa na brother Mwangi hapa, Mwangi ni mshuhuda, ndio posa nikamuita. Sikukuwa peke yangu. Kwa hivyo usiseme ati ni kitu nilikuwa najua, alafu ati sasa akakuja akasema tulikuwa na, sikukuwa najua, hata Mwangi anajua kabisa sikuwa najua. Unajua aliniambia namna gani? Brother Sami, kuna kitu kimetendeka. Unaona ile familia ambayo nimekuwa nikiwabeba na gari yao nikiwasaidia saidia wakati wanahitaji, wakiwa na jambo wananiita nawasaidia. Hebu imagine mimi nimeitiwa kwa nyumba kuingia hivi nikapata pesa kwa bundle 2 million imewekwa hapo. Nikaambiwa hii 2 million ni yako na hapa kuna title. Tunataka kwa sababu ya uzuri wote yenye umekuwa ukitufanyia, hii 2 million uchague kama ndio utachukua ama utachukua ploti mbili ambazo ziko pale kwa hii barabara ambayo inatengenezwa Coca-Cola hapo nyuma. Hiyo barabara ambayo inakuwa imepita huko nyuma, kuna ploti mbili. Akaambiwa uchague hii 2 million ama uchukue hizi ploti mbili kama zimeshikana. Bwana asifiwe. Naye Joshua kwa sababu sio mtu wa kupenda mandazi na chapati kama wewe, akawaambia mimi nataka hizo ploti mbili zimeswachaneni nazo. Thank you very much. Asante kwa kushangilia Mungu. Mkishangilia Mungu hivyo ndio itafanya hata wewe baraka yako ikuje. Baraka inakujaga hivyo. Nakwambia tukiwa na Mwangi hapa sisi tulienda nyumbani tukiwa na furaha kuliko nyinyi wenye mlikuwa hapa. Tulifurahi kama sasa venye umefurahi. Nikaambia brother Joshua, unakumbuka nikikwambia kuna kitu utapatiwa na Mungu na itakuwa in bundle, yani itakuwa kitu ambayo imeshikana ndio ubarikiwe, ndio ile kauzuri kako kenye unakuwa nako ulipwe. Akaniambia nimekumbuka Sami. Ni hivyo alisema ama sio hivyo?
Sema hivyo.
Haikujibu hivyo ama hakujibu hivyo?
Alijibu hivyo.
Eh? Ati kuna kitu Mungu amemtendea tukiwa na wewe. Hivyo ndivyo mambo ambayo imemtendekea. Hebu Joshua kidogo tu aseme hiyo maneno kama ni ukweli ama ni kumsemea, nimemsemea nikaongeza chumvi kwa dakika 2 tu. Joshua, short story, 2 minutes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea na ushuhuda, Brother Sami, hebu malizia hiyo mistari ya Wagalatia.
Amen. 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 Wagalatia, niende hiyo ya Wagalatia.
Anza hapo 7 umalize mpaka 10.
Wagalatia, Waibrania ama Wagalatia?
Wagalatia.
Agalatia ile, okay, wacha nirudi hapo Wagalatia.
Wagalatia ilikuwa 6
Wagalatia ni 6:7 tufike 10 sasa.
6, twende 6, tuanzie 7 ama tuanzie 8 sasa?
Anzia tu 7.
7.
Ndio.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Hiyo ndio message iko hapo.
Bwana asifiwe.
Sasa hiyo ndio yake exactly. Na brother Joshua kaniambia siku hizi ninahubiri mahubiri na kuguza sana. Sikukuwa najua. Aliniambia bwana, siku hizi brother unaniguza sana. Mimi I don't know why. Unaniguza guza sana mpaka nashindwa. Kwani umeanza kuona kitu kenye kimenitendekea ama nini? Bwana asifiwe. Ndiye akanipa story.
Amen.
Karibu sana brother Joshua. Hebu sema.
Asante, asante brother.
Hey.
Na msidanganyike. Mungu hadhihakiwi.
Amen.
Unachopanda kwa mwili kinaoza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ya Kiingereza inasema nini? Galatians 6:7.
Do not be deceived.
Yes.
God cannot be mocked.
Mm-hmm.
A man reaps what he sows.
Mm-hmm.
The one who sows to please his sinful nature, from that nature will reap destruction.
Mm-hmm. Yes.
Amen.
Atavuna uharibifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukipanda kwa Roho utavuna uzima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka utafakari kuhusu uzima, sababu mimi ufafanuzi niko nao. Uzima ni kitu ambacho hakiwezi oza, something that cannot decay. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani uhai ulio ndani ya hicho kitu hauwezi ukaondoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nacho hicho kitu lazima upande katika Roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio pastor akasema hapa kwamba vitu mingi utanipata nafanya sio sababu ya mshahara,
Yes.
ni sababu roho yangu niliweka ile kwamba nitakuwa nikifanya kutokana na Roho.
Yes. Mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Pastor ameshuhudia hapa ya kwamba tumetoka mbali, na akasema akiniita huwa naitika.
Yes.
Swali ni je, kwani nakaanga tu nikigoja simu? Kwani sinanga shughuli? Sina kuanga nayo.
Yes.
Mbona niwache?
Kwa sababu kuna kitu nataka kupanda.
Bwana asifiwe.
Kuna kitu nataka kupanda.
Kama wewe unataka kupanda, lazima ulime kwanza, utayarishe shamba, utafute hiyo mbegu na uigharamie, na utafute mbolea na upande. Kisha ukishapanda hutakoma pale,
Yes, kuna kupalilia.
kuna kumwagia maji na ikimea unapalilia.
Oh yes.
Kwa hivyo mstari wa mwisho hapo 10 inasema
Amen. 10 inasema hivyo. Inasema hivi, kwa hivyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Yes.
tupatapo nafasi
Amen.
endelea kutenda wema.
Amen. Amen.
Na nakumbuka wakati tukijenga hiyo nyumba ya Pastor Sami ilituchukua muda sana, usifikirie ni siku mbili,
Kabisa. Kabisa.
ilikuwa karibu mwaka.
Karibu 1 year.
Hiyo nyumba usifikirie ilijengwa leo kesho ikakuwa imesimama. Iko na kazi mingi sana sana, karibu miezi
Sana. 6 months.
sita tukiamkanga tu asubuhi.
Kama tumefuatanisha.
Na cha kusikitisha ni kwamba niliacha kwangu,
Yes.
Hapo hakusema, niliwacha kwangu nikakuja kukaanga hapo ndani.
By the way, yes. Yes.
Sababu gani? Tunamwaga vitu za pesa mingi zinalala pale.
Pesa mingi zaidi.
Nani wa kuchunga? Nilijitoa.
Bado ni kupanda, alikuwa anapanda.
Nalala pale kwa baridi nikichunga hizo vitu, na mchana nashinda hapo najua na mafundi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio majivuno na sio kujipiga kifua, lakini nataka Biblia inasema ukitaka kuwa msomi iga mfano wa wanaotenda mema.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kama wewe unataka kuwa mfano, lazima uige mfano kwa wenye wanatenda mema.
Amen.
Tulifanya hiyo kazi na kila mmoja wenu ameshuhudia ya kwamba ilikuja ikakuwa ya kufana sana.
Kabisa. Kazi ya ajabu ya hiyo nyumba.
Na tukiwa mahali pale tukiendelea na ile shughuli, kuna mzee na nasikitika sana ametuacha, alikuwa ananitembelea karibu kila siku na ni mzee sana.
Alituacha. Yes. Hebu mwambie, waambie venye aliwahi kuambia.
Huyo ndiye alikuwa anasimama kama baba ya Sami katika kila shughuli, na kupitia kijana yake na kupitia brother Sami, tukiwa marafiki sana na kijana yake na Sami, tukapata kujuana na huyo mzee.
Yes. Yes.
Na alipokuwa akinitembelea pale, Sami hakuwa ameenda shughuli, mimi ndio nilikuwa nasimamia kazi.
Yes. Yes.
Iko neno alikuwa ananiambia kila siku. Ananiambia, kijana yangu, acha nikwambie kitu moja. Urafiki yako na Sami sio ya kawaida.
Yes. Hebu piga makofi hapo.
Na brother Sami akikuja pale jioni akitupata tukiwa na huyo mzee, anarudia ile neno na anatuambia, na mchunge hiyo urafiki yenu sababu si ya kawaida.
Yes. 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 Tuilimie.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Huyo mzee alikuwa amesonga sana miaka, na alikuwa anatuambia hivi, nimekuwa mwalimu, nimefanya maofisi za serikali, nimefanya kazi mingi, nimetembea sana mpaka nje ya nchi, lakini sijawahi pata kuona urafiki wenye naona, sababu kuna kitu ndani yenu ambacho kimeunganisha na hakieleweki.
Kwa miaka mingi. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Okay. Amen.
Bwana asifiwe.
Kabisa. Kabisa.
Utastaajabu ya kwamba ukienda pale kwa Sami, wenye wanakujanga hapo na marafiki wenye walikuwa wanatembea na mafundi walikuwa wanajua sisi ni mandugu,
Yes. Kabisa. Hata leo hii
na hata wa leo wanajua sisi ni mandugu.
wanajua ni brothers.
Hata tukikutana, tumekutana na ndugu yako Sami hapo,
Kwa sababu hiyo akiongea kitu sipingi. Nikisema kitu apingi. Kitu ambayo amepitisha pale field ni hiyo.
inakuwa ni hivyo.
Hakuna kubadilisha, itakaa hivyo.
Na mara nyingine nitasema hivi na nitoke, na yeye akiulizwa anasema vile, na hatukuwa pamoja na hatukuwa tumezungumza nini inatuunganisha, tunaongea neno moja.
Yes. Yes. Kuna Mungu hapo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Nataka uone sababu ya mtu kuhadithia na kupeana historia inakuwa ni himizo kwamba usichoke wewe unapotenda wema, ingawaje hakuna mapato kwa muda huo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ikifika, hakika utavuna
Yes. Yes. Pigia Mungu makofi hapo.
na hakuna atakayepinga.
Yes.
Wakati tulienda kuuza wimbo na Brother Sami, iko marafiki zetu waliongea sana,
Mm-hmm.
hata wengine marafiki zangu tuliachana kutoka hapo,
Yes.
sababu waliniongelesha mbaya sana.